Unajua zinaa anaweza kufanya mtu mmoja, eh? Sababu wanaojichua wale, wanaojichua kama huko hapo unajichua, tubu leo. Mwambie Mungu ni rehemu. Masterbation. Wanaojichua, wanawake wanajichua, wanaume wanajichua. Ni kosa mbele za Mungu. Maana pale unazini juu ya mwili wako wewe mwenyewe. Hello. Na ile ni roho kamili inatenda kazi kabisa. Watu wanaojichua, wanawake na siku hizi wanawake ni wengi kuliko wanaume wanaojichua. Na ndio maana kuna roho zinawaingia unapofanya hilo tendo. Niwafundishe kitu kimoja. Maana ya kujichua, unapojichua, unapofanya masterbation, nisikilize, unapofanya masterbation maana yake ni nini? Unapofanya hilo tendo, maana yake unaziambia spirits, unayaambia maroho yaliyoko huko duniani kwamba mimi nahitaji kufanyiwa hili tendo. Ndio maana ya masterbation. Kwa hiyo unapojichua, whether mwanaume au mwanamke, unapopiga punyeto, maana yake unaziambia spirit huko duniani kwamba mimi nataka kuingiliwa. Na ndio maana utakuta sasa unaanza kuota ndoto chafu, utaanza kuona unaingia katika matendo machafu. Unapoangalia picha za ngono ni huko huko unakoenda. Ndio maana yake. Maana yake unanajisi mwili wako, sababu mikono yako haikutengenezwa kwa ajili hiyo. Umenielewa? Mikono haijatengenezwa kwa ajili ya nini? Ya kujichua, haijatengenezwa kwa ajili hiyo. Haujatengenezewa hiyo mikono kwa ajili ya kujipapasa sehemu zako za siri. Hapana. Hiyo mikono, na ndio maana hapa ni wakati tunaimba ule wimbo, ule wimbo wa kusifu hapa, nikasema nyanyua mikono. Unanyanyua mikono yenye nini? Unamtukuzaje Mungu sasa? Wakati hiyo hiyo mikono ina shughuli nyingine ambayo sio halali. Yaani leo hapa nitawabwagia vyote ili iwasaidie. Sasa wengine hapa tunaona sasa mtumishi, nikienda chooni mbona najisafisha na mikono? Ndio kazi yake. Ndio nini? Ndio maana umepewa nini? Na asiye na mikono wake tunafanyaje? Tunamsafisha kwa sababu lazima asafishwe. Ndio kazi hiyo, ndio halali yake kabisa. Lakini unapogeuza ikawa shughuli nyingine, maana yake nini? Una najisi. Sasa mimi nisipowafundisha nani atawafundisha? Maana huko hamfundishi, huko mnakotoka wanaonea aibu. Kwa unapobadilisha, na ndio maana kuna siku moja nilifundisha somo la Rumi hapa, ile Rumi kwamba kutumia mwili kinyume cha maumbile ni kosa mbele za nani? Sababu haujaumbiwa hivi. Sasa hivi ni vitu ambavyo leo watu wengi wanavifanya, tena wakubwa kwa wadogo. Na nikwambie, kama ulikuwa unafanya hivyo, mwambie Mungu ninaomba unirehemu, tubu. Vijana hapa, vijana ndio michezo wanaipenda sana hiyo michezo vijana. Kuanzia miaka 16 mpaka 25, 28 hapo wanapenda hapo, ndio wamekaa hapo. Wanawake ni mpaka majitu mazima yanajifanyia hivyo vitu. Hapo wanaona kawaida. Haiwezi kuwa kawaida. Maana unapofanya hayo matendo pia unaathiri saikolojia yako. Unaathiri uwezo wako wa kufikiri. Na ndio maana watu wote wanaojichua, akili zao, fikra zao ziko duni kuliko watu wengine wote. Sababu unaathiri system yako ya kufikiria. Kila ukiwaza vinakuja hivi vidude hapa. Vinakuja hivi hapa. Nzo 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 nzo. Ukitoka hapo unaingia chooni. Ukitoka hapo unaingia bafuni. Kama unaingia hata msituni, hata kwenye gari unaingia, hata kwenye chini ya kitu utaingia. Sababu ni nguvu tayari, roho ndio inakupeleka wewe kufanya uchafu wa namna hiyo. Inasikitisha sana. Siku moja nilikuwa namwambia binti moja hapa. Roho Mtakatifu akaniambia huyu anafanyaga hivi. Nikamwambia wewe, kwa nini unafanya hiki kitu? Mtumishi, yaani nimejaribu kuacha lakini nimeshindwa. Mara nyingi sipendi lakini najikuta. Anaposema sipendi lakini najikuta nafanya, maana kuna nguvu nyingine ambayo inatumia mwili wake. Kumbuka, unapofanya zinaa ama uasherati, kuna spirit ndio zinafanya lile tendo kwa kupitia mwili wako. Roho yoyote ili ifanye kazi lazima iwe katika mwili. Kwa hata pepo zinapotaka kuvuta bange lazima ziingie ndani ya watu. Wakiingia na wasema mwanangu na hamu ya bange, inavuta, kimaliza inaacha, inakata. Na wewe unaposikia kuzini, ile zinaa unaposikia imechachamaa kwenye mwili wako, mara nyingine inakuwa ni roho ina kiu ya kufanya lile tendo kupitia mwili wako. Kwa hiyo mwili wako unatumika tu pale. Na ndio maana ukimaliza lile tendo unasema astaghfirullah, hivi nimefanya nini?
Ulikuwa hujui unachokifanya. Umeenda wewe pale guest, umeulizia chumba namba ngapi wewe mwenyewe. Umeona sasa? Yaani unaenda guest sasa, umefika reception, chumba namba ngapi? Namba 200. Umeenda namba 200, umeingia. Umekaribishwa, umesema asante sana. Karibu. Karibu hapa. Hapa umekaa kitandani wewe mwenyewe. Umezungumzishwa, umeanza kuvua chupi wewe mwenyewe. Alafu unafanya, ukimaliza tu unasema Yesu wangu. Alafu huna hata aibu, unamtaja nani? Yesu yupi unayemuita hapo? Nimefanya nini? Sasa wewe unaposema umefanya nini, maana akili yako haikuwepo kabisa. Ulikuwa pulululululu, hakuna kitu kwenye akili yako. Sasa hivi nimefanya nini? Kwa nini unasema hivi nimefanya nini? Maana yake pale kuna roho nyingine ilikuwepo imekupa influence ambayo ni nzito kiasi kwamba wewe mwenyewe hujitambui. Kwa hiyo lakini umeanzaje? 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 Wewe katafute wa baba waliofumaniwa kwenye vyumba vya wasichana wa kazi. Nenda kawatafute. Nenda kawaulize walijisikiaje. Yaani imagine yani. Mimi unanikuta mzima mzima kule. Sasa hivi nimefikaje huku? Yaani anafumaniwa mtu kwenye chumba cha dada wa kazi. Alafu anamwambia mke wangu, yaani hata sielewi huku nimefikaje. Uelewi kivipi? Ndio hapa wanawake hawaelewagi sasa. Lakini kuna muda kweli anakuwa haelewi. Sasa akikwambia utaanza kumkaripia eti. Utaambia uelewi nini? Yaani wewe amekwambia haelewi. Unasema haelewi kafikaje? Sasa kama roho ndio imemuinua ikampeleka ikamfikisha kule kwa dada, ikagongesha hodi ikamuingiza kule, akisema haelewi utamlaumuje? Hapo ndio utakasirika zaidi, sio? Utafura mpaka upasuke. Kwa kuna muda anakuwa under the influence of a spirit. Kwa anafanya vitu afu baadaye anasema hivi ilikuwaje nikafanya hiki kitu? Kwani nyinyi hapa si mnaga tunaombeaga watu hapa. Wangapi wametaka kunipiga mimi? Alafu akimaliza anambia wewe umetaka kunipiga. Ah, mtumishi mimi siwezi kukupiga. Nitakupigaje mtumishi wa Mungu? Kwa nini anasema vile? Maana yake pale anayepiga njoo unasemaje? Unasemaje? Nitakupiga mimi. Nitakupiga mimi. Nitakupiga mimi. Alafu akitoka kwenye ile hali unamuuliza wewe kwa nini unataka kunipiga? Sasa mtumishi, mimi nikupiga mimi. Hawezi. Maana yake alikuwa under the influence of. Kwa hiyo kuna muda kuna watu wanafanya zinaa, wanafanya uzinzi kwa sababu wako under the influence of a spirit. Ingawaje kuna muda anaweza akawa semi conscious. Kuna muda anaelewa kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuacha ukafanya ile tendo ukamaliza kabla akwambie mara kadhaa. Atakwambia tu. Kuna muda mwingine unaambiwa alafu unasema na mwili na wenyewe unakwambia. Alafu unafanyaje sasa? Alafu shetani alivyo anakukumbusha, anakuambia unakumbuka, unasema tumetakaswa kwa damu ya Yesu eh. Wewe fanya tu. Alafu utaenda kufanyaje? Utaenda kufanyaje? Utaenda kutubu kwa damu ya nani? Asikwambie madhara ya lile tendo linaenda kufanya nini kwenye maisha yako ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Hosea 5, fungua Hosea 5. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kukuonyesha kwamba kuna muda hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni roho. Kuna muda inakuwa ni nini? Inakuwa ni roho. Hosea 5:4 anasema nini?
Matendo yao hayatawaacha
Matendo yao hayatafanyeje? Alafu anasema nini?
kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao.
Maana roho ya uzinzi. Umeanza kuelewa sasa eh? Umeanza kuelewa sasa eh? Na ndio maana pale kuna muda wewe hutaki kuzini, hutaki kufanya uasherati, lakini unajikuta ile nguvu inakuzidi. Hutaki kupiga punyeto, hutaki kufanya masterbation, lakini unakuta ile nguvu inakuzidi, unaenda kutenda lile tendo. Maana yake kuna roho, na ndio maana watu wa namna hiyo tukiwaombea, ile roho ikitoka afanyi tena. Kwa nini anaacha? Nisikilize mtu wa Mungu.
Tunapozungumzia roho ya uzinzi, unakuta mtu alikuwa hana hiyo tabia, ile roho inapomwingia ghafla unamuona na hiyo tabia, alafu mnaanza kusema huyu mbona siku hizi amekuwa hivi, hakuwa hivyo kipindi cha nyuma. Maana yake nini? Kuna roho imemwingia, na ile roho inapomwingia, anapofanya ile zinaa, ile roho ndio inafanyeje? Inaenjoy.